Matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo24 TV. Cleo24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.
Tunaendelea na huo ujenzi. Tunashukuru ushirikiano mkubwa kutoka kwa serikali pamoja na wadau wetu wa UNFPA. Lakini pamoja na hayo, tutajenga kituo kimoja kwa ajili ya ofisi moja ya dawati la jinsia na watoto ambayo ni ofisi ya kisasa. Tutajenga pia kwa wilaya ya Tarime. Pamoja na hayo, tupo kwenye hatua za mwisho kabisa kwa ajili ya kununua gari ambalo litatumika kwa ajili ya case management kwa wilaya yetu ya Tarime vijijini, ambalo litakabidhiwa pale kwa mkurugenzi, ambalo litasaidia kwa ajili ya zile kesi za watoto ambazo zinatokea na tunashindwa kwenda kufanya follow up za haraka haraka. Kwa hiyo itatumika na watu wa dawati pamoja na ofisi ya ustawi wa jamii specific kwa ajili ya hawa watoto. Pamoja na hayo basi, tunajitahidi kwa wale watoto ambao walikuwa victim kwa mwaka jana wamekataliwa na wazazi wao, tumesajili sasa pale kwenye nyumba salama Masanga tumefungua VETA ambayo tayari NACTE wameshatupatia usajili. Kwa hiyo wale watoto tayari wako pale wanaendelea kusoma, wakimaliza kama alivyosema afisa maendeleo, sasa hivi wameenda field kwa miezi hii miwili, mwezi wa 7 wanarudi, watafanya mtihani wa mwisho. Kwa hiyo tumejiandaa kwamba kusaidiana na afisa maendeleo tutasajili kama kikundi cha wale vijana ili waweze kupata vile vifaa sasa baada ya kumaliza shule waweze kupata hizo vyerehani pamoja na vifaa vya kutendea kazi na baadaye waweze kuwa basi na maisha mengine ya kwao waweze kujitegemea. Pamoja na utekelezaji, basi kumekuwa na changamoto kadha wa kadha katika utekelezaji wa hizi shughuli. Nadhani hii uzuri kwamba viongozi wa serikali tupo, kuna hii changamoto, wazazi wengi sana wanawaficha watoto kwa makusudi hao wanaosoma ili mwisho wa siku waweze kuwaozesha. Kuna sheria yetu ambayo inasema sipokuwepo shuleni siku 90 basi anafutiwa nini usajili. Kwa hiyo wanachokifanya, kwa sababu tuko huku cross border, wanachukua wale watoto wanapeleka kwa ndugu zao jirani upande wa pili wa Kenya. Baada ya siku kadhaa wakirudi, usajili wao wa shule umeshafutika, wanafanya nini? Wanawaozesha wale watoto. Lakini pia kwamba bado idadi kubwa ya watoto wanaendelea kukataliwa na wazazi wao. Mfano kwa mwaka jana tulikuwa na watoto 486 ambao tuliwaokoa kutoka kwenye ukeketaji. Mpaka sasa hivi bado tuna watoto 60 ambao bado tunaendelea kufanya reconciliation na wazazi wao bado hawajakubali kuweza kuwapokea hawa watoto. Changamoto nyingine ni kwenye upande wa hawa watoto wenye ulemavu. Watoto wengi sana wenye ulemavu wanakumbana na hizi changamoto za ukatili wa kijinsia. Wapo wanaolazimishwa kuolewa, wapo ambao wanalazimishwa kukeketwa, na kwa sababu ya ule ulemavu wao walionao, basi inakuwa ni changamoto upande wa kwao. Na wengi wao kati ya hao watoto hawajapelekwa shuleni kwa sababu ya changamoto ya shule special kwa ajili ya hao watu wenye ulemavu, lakini pia wanatokea sehemu za mbali. Kwa hiyo tumeendelea kujitahidi kuona namna ya kuweza kuwasaidia hawa watoto. Kwa sasa hivi tuko kwenye programu ya kuwagawia vifaa saidizi. Tumeshagawa tayari baiskeli kwa watoto 100 na bado nyingine ziko zinaendelea kutengenezwa kwenye kituo chetu cha Lake Victoria pale Musoma ili tuweze kuwapatia watoto wengi. Nashukuru sana ofisi ya ustawi wa jamii ambao walifanya need assessment, manake identification ya kuweza kujua ndani ya wilaya yetu ya Tarime tuna watoto wangapi ambao wenye ulemavu. Tulipata watoto 21,000 wenye ulemavu. Mpaka sasa hivi tumegawa vifaa saidizi kwa watu 100 tu. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia bado tuna kazi kubwa na hawa watoto bado wanaendelea kuwa na changamoto kubwa ya kutosha. Lakini nyingine ameshaongea wengi, kukosa ushirikiano kutoka kwa wadau mbalimbali hasa wanajamii pamoja na watoto kwa ajili ya kuweza kutusaidia zile kesi zinazopelekwa mahakamani. Wengi hawaendi kutoa ushahidi mahakamani na mwisho wa siku kama alivyosema mwanasheria hapa, zile kesi zinafutwa. Asanteni kwa kusikia.